Zaidi ya wanariadha 1200 kutoka kaunti tofauti hapa nchini Kenya na wadau kutoka mataifa mbalimbali kote duniani waliraukia hifadhi ya mbuga ya wanyama ya Lewa kushiriki makala 24 ya mashindano ya mbio za Lewa Marathon ambayo yalifanyika kuanzia mida ya saa 1 asubuhi. Wanariadha hao walipambana katika mbio za kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 katika upande wa watoto. Philip Kigen alimshinda aliyekuwa bingwa makala aliyopita Peter Wahome na kumaliza wa kwanza katika mbio za kilomita 42 na muda wa saa 2 dakika 19 na sekunde 6, akifuatwa na John Mitei ambaye alimaliza katika nafasi ya pili na muda wa saa 2 dakika 21 na sekunde 23. Isaac Koech alimaliza nafasi ya tatu na muda wa saa 2 dakika 22 na sekunde 37. Aliyekuwa bingwa mwaka uliopita Peter Wahome alimaliza katika nafasi ya 4.
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu si kwa uwezo wangu. Pili, nilikuwa nimejiandaa vilivyo na kumshinda Peter Wahome, hata yeye ni mshindi pia, kwa sababu kila mtu alikuwa amepiga mazoezi, alikuwa amejiandalia ile Lewa Marathon. Na ile Lewa Marathon ni mbio mzuri ya kujiandaa kuenda kukimbia nje, kwa sababu ni hardcore sana, na ukikimbia hapa na uperform vizuri, ukienda huko nje utakimbia vizuri.
Katika upande wa kinadada kilomita 42, Mercy Kwambai alitawazwa kama bingwa mpya, bingwa wa makala 24 baada ya kukata utepe wa kwanza na muda wa saa 2 dakika 48 na sekunde 35. Zedi Jerop alimaliza nafasi ya pili na muda wa saa 2 dakika 52 na sekunde 54. Aliyekuwa bingwa makala yaliyopita Frida Lodepa alimaliza katika nafasi ya tatu na muda wa saa 3 dakika 4 na sekunde 32.
Nimefurahi sana, ingawa haikuwa rahisi, njia ni iko na milima mingi, but nimejikaza, nashukuru Mungu nimewin. Time ya huku iko chini sababu ni hard course. Hard course. Time yenye nimekimbia huku iko chini because of ili milima ni mingi sana.
Kuhusu mbio za nusu marathon ama ukipenda mbio za kilomita 21, Nelson Rono alimaliza kidedea katika mbio za wanaume, huku Justin Julius akimaliza nafasi ya pili, naye Kenneth Kithinji akanyakua nafasi ya tatu. Katika mbio za kinadada, Beatrice Cheburet alimaliza wa kwanza na kutoa ubingwa wa half marathon, akifuata na Lucy Karimi ambaye alimaliza nafasi ya pili, naye Mary Munanu akanyakua nafasi ya tatu.
The race today was very good, but the condition, there was a lot of humid. Yeah.
Mbio ilikuwa rahisi, kosi ilikuwa ngumu. Kwanza tulianza ilikuwa nzuri, tukafika huko chini tukapata mlima kubwa, nikavumilia.
Kando na wanariadha ni kwamba wadau mbalimbali walishiriki mashindano ya mwaka huu, akiwemo afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya mawasiliano Safaricom Bwana Peter Ndegwa ambaye alishiriki mbio za kilomita 5 na pia wadau tofauti kutoka kaunti ya Meru ambapo mashindano yalianzishwa na gavana wa sasa Kawira Mwangaza.
Almost $9 million has been raised in the past 24 years to support the cause, and really want to thank and congratulate the Lewa Conservancy for the great job they do. Safaricom and also Huawei, we are happy to be involved.
Oh yes, tumepata wakimbiaji karibu 1200 and plus, spectators ni karibu 5,000. Watu wako hapa, wengine wako nje, wanafurahia kila mahali. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Meru being our community, we are glad that this event helps us to benefit in educating our children and even giving support to the community and the projects that are involved in our communities.
Bingwa wa mbio za kilomita 42 na pia nusu marathon atapokea shilingi 1,050, huku aliyemaliza nafasi ya pili akipokea shilingi 80,000 na mshindi wa nafasi ya tatu akipokea shilingi 60,000 upande wa wanaume na pia upande wa kinadada. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka katika hifadhi ya mbuga ya wanyama ya Lewa, mimi ni Kelvin Kimathi.